Dr. Slaa amerejea Chadema na kuanza kufichua yale ambayo aliyashuhudia ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Willibrod Slaa amewaomba radhi wanachama wa chama hicho huku akishukuru kurejeshwa wanachama kuendeleza harakati za kudai mabadiliko. Dr. Slaa ametoa kauli hiyo siku ya Machi 23, 2025 kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni ya No Reforms No Election uliofanyika viwanja vya Rwanda Mzomvwe jijini Mbeya. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi wote wa juu ngazi katika upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiongozwa na mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Na Dr. Slaa alizungumza baada ya kutangazwa kurejeshwa tena Chadema, akisema kwamba kama ni mfarakano uliotokea baina yake na chama kwa sasa umekwisha rasmi, ameomba kurejea upya kuanza mapambano ya kudai mabadiliko. Sasa mbali na hayo ambayo tunasema ameyafichua aliyoshuhudia ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, alianza kwa kuomba radhi na ninanukuu alichokisema akiwa jukwani huko Mbeya: niombe msamaha na radhi kwa wanachama. Mfarakano uliotokea kwa sasa umeisha rasmi na kuja kuanza upya mapambano. Niko tayari kwa mabadiliko ambayo wengine hawataki, alisema Dr. Slaa ambaye amewahi kuwa mbunge wa Karatu kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Mwaka 2015 wakati Chadema ikijiandaa na uchaguzi mkuu, Dr. Slaa alitangaza kuondoka ndani ya chama hicho na baadaye kutimkia nje ya nchi na baadaye kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden. Akimkaribisha kabla ya kumkabidhi bendera ya chama cha Chadema, Tundu Lissu alisema Dr. Slaa amekuwa kiongozi wa muda mrefu ndani ya Chadema na kwamba amekuwa na mafanikio makubwa katika harakati za kuendesha chama. Na alisema Dr. Slaa ndiye alimkabidhi Lissu kadi ya chama hicho Julai 2004, na katika uongozi wake alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, hasa wakati akiongoza ushirikiano wa vyama vya upinzani maarufu Ukawa. Katika kipindi hicho, Lissu alisema idadi ya wabunge kutoka vyama vya upinzani ilipanda hadi kufikia 117 bungeni. Sasa kama mtu kaja na kakiri kukosea akaomba msamaha, iweje tushindwe kumsamehe? Katiba yetu iko wazi na bahati nzuri Dr. Slaa hakufukuzwa. Tulitofautiana naye akaondoka mwenyewe na leo amerejea mwenyewe, alisema Lissu, na akiongeza kuwa kama mtu kafukuzwa, katiba inaeleza aombe upya kwa kamati kuu iliyomfukuza, na hadi sasa wapo wengine wawili tuliowatimua wameshawasilisha barua kuomba kurejea. Awali akitoa salamu, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Amani Golugwa alisema Dr. Slaa walitibuana naye na kabla ya kumpokea upya wamejiridhisha kuanzia uhalali wa kadi yake. Tumekaa naye kwanza tukasema kwa kuwa aliondoka mbele ya vyombo vya habari, arudi mbele ya vyombo vya habari na wananchi wakiona. Chadema imeanza ziara ya kampeni yake No Reforms No Election Machi 23, 2025 katika kanda ya Nyasa ambayo inaundwa na mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe na Rukwa. Baada ya uzinduzi huo wa kampeni hiyo itakwenda mikoa ya kanda ya kusini yenye mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi Aprili 4 hadi 10, 2025. Watakwenda kanda ya kusini kisha kanda ya kati yenye mikoa ya Dodoma, Singida na Morogoro kuanzia Aprili 12 na 13, 2025 na kuhitimishwa kanda ya magharibi yenye mikoa ya Tabora, Katavi na Kigoma kuanzia Aprili 14 hadi 17, 2025. Na baada ya mapumziko ya Pasaka, ziara hiyo itaanza upya kanda ya Victoria, mikoa ya Geita, Mwanza na Kagera kuanzia Aprili 22 hadi 24, 2025. Kanda ya Serengeti yenye mikoa ya Mara, Shinyanga na Simiyu itafanyika Aprili 26 hadi 28, wakati kanda ya kaskazini Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara itakuwa Aprili 29 hadi Mei 3, 2025. Baada ya hapo ziara hiyo itahamia kisiwani Pemba Mei 4, 2025, kisha Unguja Mei 5, 2025 na kumalizia kanda ya Pwani inayohusisha mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kati ya Mei 7 na Mei 10. Hiyo ni ratiba. Sasa ukirejea kwa Dr. Wilbrod Slaa ambaye hapo awali nimekwambia aliyoyashuhudia CCM ni kwa sababu aliwahi kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania katika taifa la Sweden, na aliteuliwa katika awamu ya 5 ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoongozwa na JPM hayati John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hivyo kuteuliwa kwake kuwa balozi Ni muhimu zaidi kuenda kuisemea serikali ambayo inaongozwa na ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mengi aliyoshuhudia akiwa ndani ya CCM akiongoza ama akisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi nje ya Tanzania alipokuwa balozi wa taifa hili la Tanzania katika taifa la Sweden. Mengi amezungumza kwamba aliyoyaona CCM kwamba wao hawana utaratibu wa kuwasikiliza wanachama. Alifichua katika jukwaa hilo la kisiasa huko Mbeya akisema Chadema ni chama ambacho kinasikiliza wanachama wake, hivyo amerejea katika chama ambacho kinasikiliza ukilinganisha na CCM ambao hawasikilizi wanachama kwa mujibu wa Dr. Slaa. Mengine mengi tunategemea kuendelea kuyasikia kwa Wilbrod Slaa, ikiwa ni asili ya minyukano ya kisiasa nchini Tanzania. Utashuhudia kwamba upande wa pili CCM wanakuwa na kawaida ya kujinadi, lakini pia kuzungumza masuala ambayo hayaendi vizuri ama kuzungumza hasi juu ya chama cha Chadema na vyama vingine. Lakini hivyo hivyo na Chadema na wenyewe mara nyingi utazungumza, utasikia kwamba wakisema wakirushiana maneno ya kisiasa jukwani dhidi ya CCM na mambo kama hayo. Mtazamo wako ni upi? Unao nafasi ya kutuambia maoni yako katika sehemu ya kuandika maoni.